Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, niseme habari yako na kusalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Siku zote huwa nakuletea video mbalimbali za utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Leo nakuja na kitu tofauti kabisa. Leo nakuja kukuelezea biashara tano ambazo unaweza kuzifanya katika huu mwaka ambao unakuja 2022, na unaweza kubadilisha maisha yako kutoka kwenye hali moja hadi kwenda hali nyingine, maana yake kuwa na kipato zaidi. Biashara gani hizo? Tulia hapo hapo, kama huja subscribe, subscribe, kama hujaweka comment yako, comment hapo. Pia unaweza kushare kwa marafiki na wao wanaweza kujifunza zaidi. Biashara namba 1, fungua grupu la Facebook. Fungua grupu la Facebook. Nadhani unaweza ukaona kama kitu kigeni au kama ukabeza hivi. Kwa nini niseme fungua grupu la Facebook? Ngoja nikuulize swali. Kuna watu wanajiita watoto wa mjini au wale wajanja, wanasema Facebook hawatumii, ni mtandao wa wanakijiji au mtandao wa watu ambao wana mambo ya wanasema washamba. Ila mimi nikutoe hiyo hali, usiwe kwenye hali hiyo ya kufikiria kwamba Facebook ni mtandao wa kishamba. Hapana. Moja ya mtandao ambao una watumiaji wengi pamoja na Facebook. Fungua group la Facebook, anza kuposti kitu ambacho unakipenda. Labda unakuwa unaposti vitu ambavyo watu wanavipenda au wewe unakipenda, na watu pia watapenda, watajoin kwenye group. Ukifungua group lako usiweke private, yani mtu mpaka aombe ndio mverify aingie. Hapana. Wewe weka public, yeyote yule anaweza kuingia, ila kupost sio kila mtu anaruhusiwa kuposti. Unaweza mtu anaposti, wewe una approve. Unaposti, wewe una approve, una posti habari mbalimbali au vitu mbalimbali vya kufurahisha, labda kuchekesha. Lengo hasa la kufungua group la Facebook, unalikuza group lako, baada ya muda fulani unakuja kulitumia kwa manufaa na kukupa pesa zaidi. Nitolee mfano. Unaweza ukafungua group la Facebook ukaandika mfano, nitolee tu mfano ITV followers. Ukaandika hivyo, watu wengi wanaipenda ITV, wakaifollow ITV. Baada ya muda lile group likawa na watumiaji kama sio chini ya 300,000 au 100,000. Muda kidogo, inahitaji uvumilivu na inahitaji uwe na ile nini hali ya kuposti ili watu na kushare linki kwa watu mbalimbali au kwenye sehemu mbalimbali. Ile hali ya kufungua hiyo mpaka kufikia watu 300,000, baada ya pale unabadilisha jina, unaandika jina unalolipenda, labda uandike jina lolote lile unalolipenda na jina ambalo linaweza likavutia kwenye biashara yako. Baada ya pale kuposti, unakuwa unaandika tangazo, kulipia tangazo kwa siku shilingi 500 au 1000, kwa wiki shilingi 5,000 au kwa wiki shilingi 2,000, kwa mwezi shilingi 5,000 au 10,000. Unaangalia jinsi unavyoweka. Kutokana na group linakuwa na watu wengi, wafanyabiashara wengi, watangazaji wanaopenda kutangaza biashara zao Facebook, watakuwa wanakutafuta, wanakulipa pesa na una approve matangazo yao. Kama mtu hajalipia hauwezi ku approve. Biashara hii unaweza kaifanya na ikakupa pesa nyingi zaidi. Na kama unaanza, usifungue group moja, fungua magrupu hata matatu manne, afu yafanyie follow up ndani ya miezi 6, yaangalie yanakuwa vipi. Usisahau kushare hizo linki za Facebook, ukashare kwa watu pia wakajifunza, wakaingia mle. Hiyo inaweza kukupa wateja wengi wengi wengi. Sasa kwenye grupu moja inaweza kukupa kwa siku hela, tuseme tu wastani, inaweza kukupa 7,000, 8,000, magrupu yapo manne matano, na siku nyingine unaweza kupata hela nyingi zaidi kutegemea na grupu lako linavyofanya vizuri na watu wanavyokuwa active. Jitahidi kuposti vitu ambavyo watu wanavipenda, au sio vile vya kuchekesha chekesha sana. Hiyo ndio mwanzo unavyoposti inakuwa vya kuchekesha ili watu waingie, ili wakishaingia unabadili content, inakuwa content moja ambayo inapendwa na watu wengi zaidi. Hiyo ndio biashara namba 1, fungua grupu la Facebook. Nadhani umenielewa. Twende kwenye biashara namba 2. Biashara namba 2, tengeneza logo, sticker, banners online au picha. Nadhani ushawahi kukutana matangazo mbalimbali wanasema nitumie picha yako nitakutengenezea katuni, gharama yake shilingi fulani. Sasa wewe anza hii biashara, labda una kompyuta yako, jifunze jinsi ya kutengeneza hizi logo, sticker. Ni vitu unaweza kuchukua kozi angalau ya mwezi kwa mtu akakuelekeza, vingine ni ujanja wako mwenyewe kwenye kudesign. Ukawa na design online, unajitangaza online, labda kwenye magroup, labda Instagram, wapi una design hivi vitu. Kuna wajasiriamali wengi wanahitaji hivi vitu, kwa hiyo unatangaza, una design online. Ukisha design unawatumia, wanakutumia pesa, wewe unawatumia kile kitu ambacho wanakitaka kama sticker, logo, au mtu anakutumia picha umtengenezee cartoon. Kwa hiyo anakutumia hela, Unamtumia ile katuni yake, yeye ameipenda hivyo. Kwa hiyo hii ni biashara ya pili ambayo wewe unaweza ukaifanya ikakupa pesa zaidi. Kinachohitajika userious na uvumilivu. Hakuna biashara rahisi kama ukiwa unaanza. Biashara ya tatu, uza bidhaa za electronics. Yaani anza kuuza bidhaa za electronics, yani mtandaoni, labda unafungua Facebook, unakuwa unatangaza bidhaa zako kwenye magrupu ya watu mbalimbali, au Instagram, au unatumia mtandao wa WhatsApp status, unakuwa unauza bidhaa, au WhatsApp group unauza bidhaa za electronics. So sharti ziwe za kwako, unaweza kuenda sehemu ukaulizia bei kwa jumla yake na kuaje, alafu unakuja unakuwa unapiga picha unapost, unapiga picha unapost, unapost, ukipata mteja unaenda kununua, unamuuzia, hivyo unakuwa unaenda kwa mtindo mpaka pale dukani, wanakuwa wanajenga uaminifu na wewe, inakuwa rahisi kuposti bidhaa zingine kubwa zaidi za electronics, charger, simu, USB, na ile nini tunaweza kusema flash, vitu vyovyote vile ambavyo unaweza ukapenda. Mimi nimekupa idea hii, unaweza ukaifanya ikakupa pesa nyingi bila kutumia mtaji. Ni muda wako tu mdogo ambao utakuwa unafanya hivyo vitu, wewe ni kuposti, na muda mwingine wale wenyewe wanakutumia picha, mzigo mpya huo, wewe unaposti, unaongeza pale bei shilingi elfu ngapi ngapi pale. Baada ya hapo unapata wateja wengi, mwaka unaenda vizuri, maisha yanaendelea. Twende kwenye biashara ya nne. Biashara ya nne nimesema fungua YouTube channel. Hapa ndo kuna mtihani. Watu wengi wanajua YouTube channel tunalipia au tunafanyaje, ila mimi nakushauri fungua YouTube channel, anza kuweka content za vitu ambavyo unavipenda. Anza kujifunza kwa watu mbalimbali vitu gani vinahitajika ili ukiwa unataka kufungua YouTube channel. YouTube channel fungua, elezea kitu ambacho unakipenda. Mfano, kama unapenda masuala ya kompyuta, elezea mambo ya kompyuta, blog, website, hivyo jinsi ya kudesign vitu kama hivyo, au unaelezea biashara zako au vitu mbalimbali. Kama umesomea udaktari, unafahamu mambo mbalimbali, unaweza ukaelezea sababu ya meno kutoboka, sababu gani, au tuseme aloe vera una kazi gani kwenye, yani, au dawa fulani ina kazi gani ya asili, ila mtu akiitumia inakuwa inaleta ile tuseme, yani maana yake inaleta nafuu. Kwa hiyo unakuwa unaelezea homa fulani labda watu hawaifahamu, homa fulani inasababishwa na kitu fulani, kitu fulani, suluhisho lake kitu fulani. Kwa hiyo kuwa unapokuwa unaelezea vile YouTube, ukiwa na follower, ukiwa na subscriber wengi na ukiwa na watch time nyingi, wanakuwa wanakulipa kupitia hiyo YouTube yako, wanaweza kukulipa pesa kutokana na watu ambao wanakufuatilia. Aya, hiyo ni biashara ya nne. Biashara ya tano na ya mwisho kwa leo, fungua Instagram. Instagram fanya kwa ajili ya biashara. Fungua Instagram, unaweza kaandika jina lolote, sikushauri ujinga, ila ni ujanja wenyewe wa mjini ambao unaweza kaandika jina la mtu yoyote yule maarufu kidogo, ukaandika, baadaye ukawapata followers wengi kwa muda mfupi. Ukishapata followers wengi kwa muda mfupi, jina unabadilisha pale, alafu unakuwa unatangaza, unaweka kwamba watu wanaruhusiwa kutangaza kwa shilingi fulani kwa wiki. Kwa hiyo kutokana na followers wako wengi, inakufanya wewe ile Instagram yako watu wakufuate, waweze kutangaza, uwapostie biashara zao na wewe wakulipe. Kwa hiyo hiyo pia unaweza kufungua Instagram kwa ajili ya kufanya hivyo, sio kwa ajili ya kwenda Instagram kwa ajili ya kuona tu umbea umbea au vitu vingine. Hivyo vitu unaweza kuvifanya wewe na vikakupa pesa mzuri sana. Baada ya hapo niweze kusema tu nikutakie siku njema. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Mimi ni mwalimu wa utengenezaji wa bidhaa, ila leo nimeamua ngoja nifunguke na hivi vitu vitatu ambavyo mtu unaweza kutumia mtandao wa internet vikakupatia pesa kibao. Asante sana, nikutakie siku njema. Bye bye.